Maisha yetu. Neno hili liweze kutuongoza kwa kila jambo Bwana. Baba, naamini utatenda kwa sababu ulisema lote tuliombalo lazima utaweza kulitimiza. Ni kupitia jina lako la Mwokozi Shima kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakumbushana machache kutoka katika kitabu cha Yohana.
Aujourd'hui, je vais prêcher dans le livre de Jean.
Yohana 15,
Jean 15,
tunasoma 18 hadi 19.
Verset 18 au 19.
Hapo ndo panatoka kichwa cha neno letu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. 19. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndo kuna kichwa cha neno letu,
Ici, il y a la thème. Ok?
ambapo kichwa cha neno letu ni kuchukiwa na ulimwengu. Hicho ndo kichwa tunachoenda kujifunza kwa siku ya leo. Kwa nini tuchukiwe na ulimwengu? Na ulimwengu ni nini? Hicho ndo tunatakiwa kujua. Kwa nini tuchukiwe na ulimwengu? Kwa sababu sisi si wa ulimwengu, ndiyo maana tumechukiwa na ulimwengu. Tungekuwa sisi ni wa ulimwengu, ulimwengu ungetupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu sisi si wa ulimwengu, ndiyo maana tumechukiwa na ulimwengu. Na ulimwengu ulimchukia aliyetuchagua kabla ya kutuchukia sisi, ikimaanisha wale walimwengu walimchukia Yesu Kristo kabla ya kuja kutuchukia sisi. Walimkataa Mungu kabla ya kutukataa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe unachukiwa na ulimwengu, ni kwa sababu wewe umepokea Mungu ndani yako. Ni kwa sababu wewe umepokea Kristo ndani yako. Kristo alikuja kutupa neno la Mungu, akaja kutukomboa, tukalishika lile neno. Na kwa sababu yeye alichukiwa na ulimwengu na sisi tukamkubali yeye, ndiyo maana na sisi tumechukiwa na ulimwengu. Ulimwengu ni sisi wanadamu, ndio walimwengu. Ndani ya ulimwengu wapo wanaokubali Kristo, na ndani ya ulimwengu wapo wanaokubali shetani, ambao hao wanatumika na shetani kila saa. Sasa matendo ya hao watu huhitaji kufanya matendo yasiyokuwa mema na kuhitaji kujiinua mbele zako ili wewe uweze kuonekana haufai. Mtu wa ulimwengu maneno yake yatakubalika na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni wa Mungu, usitarajie unachokiongea kikubalike sana na walimwengu.
Ndio sababu tumechukiwa na walimwengu, kwa sababu tunampenda Mungu. Ndio maana unapambana na watenda maovu wa ulimwengu kwa sababu unampenda Mungu. Unahitaji wale wanaoitumikia dunia waje kwa Kristo. Unahitaji wale wanaotenda maovu waje kwa Kristo, na wao wanahitaji watende mambo ambayo wewe atakushawishi uende upande wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vita tulivyokuwa navyo. Kuna vita vya walimwengu ambao wanapigana na sisi tuweze kwenda upande wa ulimwengu, na kuna vita vya sisi tunaokubali Mungu, tunaokubali Kristo kuwa na Bwana na Mwokozi wetu, tunapigana na walimwengu ili kuweza kuokoa wao watoke kwenye ulimwengu waje kwa Kristo ambapo kuna haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tusipokuwa makini tutaingia kwa ulimwengu, kwa sababu yale yanayotoka midomoni mwa walimwengu yana nguvu kuliko sisi tunayoyatoa midomoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanayotoka ndani ya midomo yetu yanakuwa ni mema, ambayo ni mambo mazuri, lakini yanayotoka kwenye mdomo wa walimwengu hukubaliwa na walimwengu. Hauwezi ukaamini kwenye dunia hii walimwengu ni wengi kuliko waliokuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikutana na mlimwengu, nikuambie ndugu yangu, kila siku kaa ukiomba Mungu akuonyeshe huyu ni mlimwengu, kwa sababu mlimwengu atakuja na vishawishi kwako, atakushawishi kitu chochote kile, alafu neno la mlimwengu litakuwa ni neno la kuvunja kile ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la ulimwengu litakuwa ni neno la kuvunja heshima yako. Watu wa ulimwengu watakuwa ni watu wana maneno ya kuvunja heshima yako. Watu wa ulimwengu watakuwa ni watu watahitaji kukuchafua wewe. Watu wa ulimwengu watakuwa ni watu ambao wanahitaji ufanye mambo mabaya, alafu waseme kwamba huyu ndiye yule anayejisema kwamba amemkubali Kristo, mbona leo anafanya mambo kama haya? Kwa sababu wale wa Kristo nao waweze kusema kwamba wewe ni wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa ndani ya Kristo wakiona yale mambo wewe ambayo umeshawishiwa na wale wa ulimwengu, watakuja kusema ya kwamba na wewe ni wa ulimwengu, japokuwa wewe sio wa ulimwengu. Maana Mungu ndiye anayejua moyo wako, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu atakayejua haki iliyokuwa ndani ya moyo wako, lakini yupo Mungu anayetambua kile kilichokuwa ndani ya moyo wako. Lakini wapo wale walimwengu wanaohitaji kukuchafua wewe. Huja na vishawishi vingi, huja na maneno mengi ambayo maneno yatatamanisha sana, ambayo ni maneno yatashawishi sana, ambayo yatakuwa ni maneno yatakuwa na mvuto wa kila aina, ili wewe uweze kukubali kile atakachokiongea huyo mlimwengu. Lakini tambua ya kwamba kama wewe utakuwa na Mungu, basi Mungu atakuwa kiongozi wa kukuongoza kwa kila atakayekuja kwako na maneno ya mvuto yenye vishawishi, uweze kutambua huyu ni mlimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kutambua ya kwamba huyu ni mlimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Tusipokuwa makini, tutajikuta sote tumeingia upande wa walimwengu pasipo kujua, kwa sababu sisi walimwengu wana wivu na sisi tumechaguliwa na Mungu. Tusijione wachache. Mungu anasema kwamba kabla ya wao kutuchukia sisi, walimchukia yeye.
Na sisi tungekuwa wa ulimwengu, wangetupenda zaidi na zaidi, kwa sababu sisi ni wa ulimwengu. Mimi nikiwa mtu wa dunia, naweza nikawa leo na marafiki wengi sana watakaonipa mambo, yani issue nyingi sana za fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu nipo kwenye upande wa ulimwengu. Lakini kama sipo kwenye upande wa ulimwengu, kuna wengine watakuja kwangu kusema kwamba hapana, yule anajiweka wa Mungu sana, tukimwambia hichi hawezi fanya. Lakini sasa wapo wale walimwengu wengine watakaokuja na neno la kusema kamjaribu, umuone kama yupo imara upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watakuja kusema kamjaribu, alafu sasa kile watakacho kujaribu baadaye ndilo litakuwa neno au pigo litakalo kupiga, ndio itakayokuwa silaha itakayokuangusha. Hata ukisema Mungu nimekosea nisamehe, lakini wao kwa sababu ni walimwengu wataendelea kukuchafua na maneno yao yatakubalika kuzidi ya kwako. Watakachokiongea kitakubalika kuzidi cha kwako. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa Mkristo ambaye unajulikana una hofu ya Mungu, kila siku unaingia kanisani, ukiwa Mkristo unayesifika kwamba yule tunamtambua anakubali Kristo kabisa, ujue ya kwamba wale walimwengu kitu utakachokikosea, hata ukijibizana na mtu vibaya, hata mtu akikuchokoza, ukitoa tusi na wewe mmoja wapo ya tusi ya kumjibu huyo mtu, tambua tusi yako na tusi ya yule mtu wa ulimwengu zitakuwa tusi mbili tofauti. Anaweza akakutukana tusi ambayo haiwezi kasikika kwenye masikio ya watu, lakini watu wasichukulie kwa ukubwa. Lakini kile utakachokitoa wewe ambaye umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hicho ndo kitakachoongeleka zaidi. Kwa nini kiongeleke zaidi? Kwa sababu uko kwenye upande wa haki. Unakuwa wewe ni mtu mtumishi wa Mungu, unakuwa wewe ni Mkristo wa Mungu, unamkubali Kristo. Kwa hiyo wao wanatafuta kisingizio, wanatafuta kisingizio. Na ili uweze kugundua kisingizio hicho, ni lazima utambue kwamba katika ulimwengu huu unaoishi kuna walimwengu na kuna wasiokuwa wa ulimwengu huu. Sisi wa Mungu sio wa ulimwengu huu. Tupo kwenye ulimwengu huu, wote tumewekwa kwenye ulimwengu huu, lakini kuna watu wa ulimwengu. Ina maana watu wanaotembea na dunia hii, na sisi hatutembei na dunia hii. Sisi tunaofuata Kristo hatutembei na dunia hii, lakini wapo wale wanaotembea na dunia hii. Na wale wanaotembea na dunia hii utaka ufanye vitu ambavyo vitakuonyesha na wewe upo upande wao. Chuki ya walimwengu. Familia yako inaweza ikachukiwa pasipo wewe kujua, ni kwa sababu wewe sio ulimwengu. Watoto wako wanaweza kuchukiwa pasipo wewe kujua, ni kwa sababu wale watoto wako sio walimwengu. Yaani wana matendo tofauti na matendo ya ulimwengu. Na tutambue ya kwamba walimwengu ni wengi na maneno yao ujibu, yani ukubalika mapema sana, haraka. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na walimwengu. Hatutawajua kwa kuwaona hivi. Anaweza kuwa ndugu yako lakini akawa mlimwengu. Ukahisi labda kuna maneno atakayokuja kukuambia ambayo ni mazuri, lakini akawa ni maneno ambayo ufanye kitu anachokuambia, alafu baadaye akwambie kwamba ndio wa Mungu. Na akishasema ndio wa Mungu, maneno yatatapakaa kila sehemu. Mtu wa Mungu amenitukana, mtu wa Mungu kafanya hivi. Lakini atakachokifanya yeye wa ulimwengu akitaonekana si yupo kwenye ulimwengu, yupo kwenye upande wa ulimwengu. Na sisi watu wa Mungu hatuhitaji kumuongelea yeye tofauti, lakini utakachokifanya wewe ndio utasema yule anasema sio mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Tusome katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza 5, Yohana wa kwanza 4:5. Yohana wa kwanza 4:5, tuweze kuona hapa inatuambiaje. Hao inasema kwamba hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia na dunia wasikia. Kwa sababu gani? Hapa duniani wao wanapata mambo ya dunia. Kwa hiyo watakachokinena chochote juu yako lazima dunia itasikia. Dunia itasikia ni nini? Wale watu wengine wa dunia wataendelea kusambaza, fulani ametukanana, fulani hivi. Kwa sababu gani? Wewe sio wa dunia, wao ni wa dunia. Kwa hiyo wao husikilizwa na dunia, wewe hauwezi sikilizwa na dunia jinsi ambavyo wao wanaweza kusikilizwa na dunia. Kwa hiyo usihitaji kusema kwamba kwa nini mimi nachukiwa, kwa sababu kuna mtu, kuna wakati atajiuliza kwa nini mimi tu. Upo wakati ambao utakuwa unajiuliza kwa nini mimi tu. Ikifika shida nyingine unasema nahisi Mungu hayupo, nahisi Mungu hayupo upande wangu, nahisi mimi nimetupwa na Mungu, kwa nini naenda kusali? Lakini utambue ya kwamba wale walimwengu, ukishatambua kwamba nimechukiwa na walimwengu kwa sababu nampenda Kristo, utajua kwamba niende kuomba na Mungu atanipigania ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua tu kwamba nimechukiwa na walimwengu kwa sababu nimemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, basi utaanza kukunja magoti, unaomba, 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 unaomba. Halafu ukishaomba Mungu atajibu kwa sababu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe na utashinda kama alivyoshinda mitume wengine kwenye vitabu hivi. Utayashinda kama alivyoshinda. Kwa sababu gani? Wewe si wa ulimwengu na umesimama na Mungu. Wewe si wa ulimwengu, umesimama na Mungu. Kwa hiyo kile watakachokifanya utakitambua wanafanya hichi. Kile watakachokiongea utajua kwa nini wanaongea hichi. Kile watakachokushawishi utajua kwa nini huyu mtu ananiambia nifanye kitu kama hichi. Yaani utatambua mapema kwa sababu wewe si wa ulimwengu. Sasa wao wa ulimwengu wao, kwa sababu wanakuchukia, kwa sababu wanaichukia familia yako, kwa sababu wanachukia kile kilichokuwa ndani yako, watafanya jitihada zote za kukuchafua sasa. Lakini tayari Mungu atakuwa anajua kwamba wewe upo nafasi gani, kwa sababu moyo wako utatubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wataendelea kukuchafua kila saa, wataendelea kukuongelea vibaya kila saa, kwa sababu wao ni walimwengu na vile ndivyo wanavyotaka. Walimwengu hutembea na mambo ya ulimwengu, na haupaswi kuangalia walimwengu, haupaswi kuangaliana na walimwengu. Ukiangalia na walimwengu ni rahisi sana kuanguka, ni rahisi sana kwenda upande wa ulimwengu pasipo kujua. Lakini kama hujaangaliana na walimwengu hauwezi ukaenda huko, bali watakuja kwako, lakini wewe utaweza kuwavuta. Wakija kwako, kila mlimwengu atakayekuja kwako atakukuta umesimama imara, yeye ndo atavutiwa na yale matendo yako, atakuja kuingia kanisani. Kwa sababu gani? Anatambua wewe sio wa ulimwengu. Kwa hiyo usiwe na mawazo ya kujiuliza kwa nini mimi nachukiwa. Jua kwamba kuna kitu ndani yangu, hichi kilichokuwa ndani yangu ndio kinachukiwa. Yaani sio, yaani wewe ukikitoa kilichokuwa ndani yako hauwezi ukachukiwa, kwa sababu tayari utakuwa upande wao.
Lakini usipokitoa kilichokuwa ndani yako, wataendelea kufanyaje? Wataendelea kukuchukia, kwa sababu kile kilichokuwa ndani yako ndio kinachochukiwa na walimwengu. Ndio maana umeona Biblia imesema kwamba wamenikataa mimi. Ina maana hawajakukataa wewe, walianza kwanza kumkataa yeye. Ina maana kabla ya kukukataa walikataa kilichokuwa ndani yako ili waweze kukataa. Sasa wewe kwa sababu ni mwanadamu unaishi na mwili na maji na mwili na maji na damu, utakuja kuona kwa nini mimi nachukiwa, lakini kuna kitu, kuna nguvu iliyokuwa ndani yako, hiyo ndio inachukiwa na hiyo ndio inasababisha wewe ujione umechukiwa. Na ukikubali kuitoa ile nguvu iliyokuwa ndani yako, tayari sasa umeenda upande wa ulimwengu, kwa sababu kuirudisha itakuwa ni shida. Kile kilichokuwa ndani yako, kumkubali Kristo ukamweka moyoni, ukimtoa, kumrudisha inakuwa ni